Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mara mwisho tulishia katika mlango hadithi ngapi ilikuwa? 26. Ayatul alamatul munafiq, alama za mtu mnafiq, wal billah, ambayo ni hadithi ya 26. Leo tutaisoma hadithi ya 27 ambayo ni hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir tulishamzungumza katika hadithi namba ngapi? 12. Tumemzungumza Jabir tarjama yake katika hadithi nambari 12 tulimzungumza Jabir, kwa hiyo imetosha kumzungumzia huko. Anasema ittaqu dhulma, ittaqu dhulma washuha, ogopeni dhulma na ubakhili uliopitiliza. Shuh ni ubakhili uliopitiliza, kama ambavyo tutaona. Ogopeni dhulma, ogopeni ubakhili. Wanasema ahlul ilmi, dhulma hupatikana katika mambo mawili. Dhulma hupatikana katika mambo mawili. Hupatikana imma bitarki wajibin, imma kwa kuacha jambo la wajibu. Hupatikana dhulma imma kwa kuacha jambo la wajibu, wa imma bifi'lin muharramin, au kwa kutenda jambo la haramu. Dhulma inakaa au inapita katika reli hii, reli ya kuacha wajib na reli ya kufanya haramu, kupita juu yake dhulma. Imma kufanya nini? Naam, kuacha au kufanya gani la haramu. Na dhulma maana yake wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, wad'u shay' kuweka kitu fi ghairi mawdhi'ihi, mahala pasipokuwa kwake. Adh-dhulmu, dhulma, wad'u shay' fi ghairi mawdhi'ihi, kuweka kitu mahala pasipokuwa kwake. Na yamesemwa mengine juu ya taarifu ya dhulma mbali na hayo. Na wako waliosema dhulma at-ta'addi 'anil haqqi ila al-batil, kuacha njia ya haki kwenda kwenye batili. Na dhulma ziko za aina mbili, wadhulmu naw'ani, dhulma zipo aina mbili. Dhulma inayofungamana na haki za Allah, ya kwanza hiyo ni dhulma inayofungamana na haki za Allah azza wa jalla. Aina ya pili ya dhulma ni dhulma inayofungamana na haki za waja wa Allah. Ni dhulma inayofungamana na haki za waja wa Allah. Na mbaya zaidi kuliko zote ni ile inayofungamana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ndani yake kuna kumshirikisha Allah, na shirka ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi lolote duniani. Kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliyopokea al-Imam al-Bukhari nambari 4761, anasema Ibn Mas'ud, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi inda Allahi akbaru, ni dhambi gani mbele ya Allah ni kubwa zaidi? Qala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, an taj'ala lillahi nidda, Ni wewe kumjalia Allah kuwa ana mwenza, wa huwa khalaqaka, ilhali yeye ndiye aliyekuumba, ukamfanya kuwa na mshirika katika ibada, ilhali kwenye kuumba hakuwa na mshirika. Hii ni dhambi kubwa kabisa kuliko zote. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhambi kubwa kabisa, ni dhulma kubwa kabisa. Kwa hiyo dhulma kubwa kabisa ni shirki ambayo ipo kwenye haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana pia alisema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake Al-Usul Thalatha, wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, na kubwa zaidi alilolikataza Allah katika yote aliyoyakataza, kubwa lao ni ushirikina. Na ushirikina ni kumwabudu mwingine pamoja naye, kumwabudu mwingine pamoja naye, au kumuomba mwingine pamoja naye, sote sawa. Ukisema hiya da'watu ghairihi ma'ahu, kumwabudu sawa. Ukisema da'watu ghairihi ma, kumuomba sawa, sababu ad-du'a huwa al-ibada dhahiri ya naam. Ama dhulma katika haki za waja wa Allah, aina hii ina magawanyo matatu. Aina hii ina magawanyo matatu, ina matawi matatu. Dhulma katika haki za waja wa Allah, chini kuna matawi matatu. Tawi la kwanza, ad-dima'u, kwenye kumwaga damu. Kwenye kumwaga damu, anayemwaga damu mwenzake amemdhulumu, isipokuwa katika maeneo yake, au kumjeruhi, kumtoa damu, kumwaga damu kwa maana kumuua, lakini pia ina maana kumtia majeraha na mfano wa hayo. Kwa hiyo dhulma katika haki za waja wa Allah, fungu la kwanza ni hilo, kwenye kumwagana damu au kupeana majeraha na mfano wake. Tawi la pili, al-amwal. Al-amwal ni katika mali, watu hudhulumu watu wengine katika mali, huwadhulumu waja wa Allah katika mali. Imma kutotoa mali ya wajibu, imma biadami badhli alwajibi, imma kutotoa tozo la wajibu ambalo wewe unawajibika Kiislamu utoe, ukagoma kutoa, umedhulumu. Mfano, mtu ameitelekeza familia yake. Naam, baba mwenye nyumba kaitelekeza familia yake, kaitupilia mbali, hawashughulikii watu wake, hawawapi chakula, hawapi, yani kaitupa yeye na habari zake nyingine. Akiombwa na watoto wake hatoi, akiombwa na mkewe hampi, mazingira magumu, huyu anawadhulumu wale. Ni dhulma hiyo katika mali. Sekta ya kwanza ni hiyo. Wa imma bi an yaf'ala shay'an muharraman fi mali ghairihi, au kufanya jambo la haramu katika mali ya mwingine, kamuibia, kaiba, kafanya jambo la haramu kwenye mali ya mwenzake, kaiba, kanyang'anya, kapora, katapeli, kapiga kabari na mengineyo. Fungu la pili hilo, tunazungumzia fungu la pili, si ndio? Kwenye nini? Kwenye dhulma ya nini iliyopo kwenye nini? Haki za waja wa Allah, ambalo jambo hili lina matawi mangapi? Tawi la kwanza ni damu na majeraha na mengineyo. Fungu la pili mali. Kwenye mali tukasema imma amefanyaje dhulma? Kutotoa tozo ya wajibu, au kafanya jambo la haramu kwenye mali ya mwenzake kwa maana zake zote. Na miongoni mwa maana zake Ni matlul ghani. Matlu al-ghani. Msoma kwenye ile hadithi, matlul ghani dhulmun, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, matlul ghani, kuchelewesha mwenye nacho. Yani mtu ana mali, ana pesa, ana mali, anadaiwa na mtu fulani, huenda akawa ni mnyonge tu mwenyewe, anabangaiza bangaiza, lakini anamdai huyu kiasi fulani cha pesa. Huyu anadaiwa sio kwamba hana, anazo mali, anayo pesa, anacho cha kumpa, basi tu ana roho fulani hivi. Mzee Hasani, mkuja kuchukua ile deni langu, ile shilingi 20,000 yangu bwana, na kazi nayo. Pitia kesho, pitia kesho. Lau kama wanazunguka kwenda kwenye meza yake, ukafungua drawer yake, unaona anao mzigo wa kutosha, basi tu njoo kesho. Kesho akija aweza kumpa shilingi 2000. Anza na hii kwanza, njoo kesho kutwa, usije mpaka unipigie simu, sio kadha wa kadha wa kadha. Mwambie sipo. Anacho cha kumpa, akamalizana naye, anamfanyia almumatala. Mumatala ni kumsubirisha, kumpiga tarehe, taswif au taakhir, anamcheleweshea. Hii hali inayofanywa na mwenye nacho kumfanyia anemdai asiye nacho au pia mwenye nacho mwenzake ni dhulma. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun, usubirishaji na taswifu za mwenye nacho kwa anayemdai, hilo jambo ni dhulma, amedhulumu, anadhulumu huyu. Ama ikiwa huyu anayedaiwa anayepiga tarehe kila siku, njoo kesho, njoo kesho kutwa, hana, huyu haingii kwenye haya makemeo, haingii kwenye haya makemeo. Kwa nini? Allah amemvua huyu katika aya ya 280 ya sura ya pili Al-Baqara, aliposema subhanahu wa ta'ala, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Wa in kana ay almadinu, ikiwa anayedaiwa dhu usratin, yupo kwenye kipindi kigumu, hali yake bado haijatengemaa, anajitahidi kujipapatua lakini bado. Akija mwenyewe anemdai, bwana vumilie, vumilie ndugu yangu, msubirie bwana, wallahi sikusudii kufanya hivi, lakini hali si hali, ila naendelea kupambana kwa ajili ya kujinasua na hili deni. Allah anasema akiwa huyu katika mazingira haya ya mazingira magumu, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ampe tena muhula, amsubirishe tena mpaka kwenye kipindi cha wepesi. Wanasema wanazuoni, na wewe unayedai kumpa huyu unemdai ziada ya muda baada ya kuwa muda wa kwanza ameshindwa, wewe kumuongeza ziada ya muda ni jambo la wajib, wajibun alayhi. Ulama wanasema hivi, wa hadha wajibun alayhi an yundhirahu, ni wajibu kuendelea kumpa muda mwingine. Uzuri wa Uislamu unaangalia hali, na haramu kumwekea ziada ya riba, sababu hujamsaidia bado, unazidi kumkandamiza. Fanadhiratun ila maisara. Maisara ni muda gani? Ni muda wa wepesi, amewepesika, kapata wepesi, ana vijimali kidogo, kafungukiwa, kapata kiasi fulani, kapata. Allah anasema wa anta saddaqu, kila ukija unamwona mwenzako bado hajiwezi, Unamuona kabisa bado hajiwezi. Na wengine madeni kwao yanawaweka kwenye mazingira magumu, mtu hana raha. Yaani kuna watu hawana raha na madeni wanaodaiwa, wako watu hao, na kuna watu wala hawajali, analala usingizi unampata na anaamka anakula na anashiba, hana stress zozote, kazoea madeni wala hajali. Huyo hasifiwi kwa mazingira haya. Lakini mtu ambaye hana amani na deni anayodaiwa, anajitahidi kujikurupusha huku na kule. Umeenda siku ya kwanza, akwambia njoo wiki ijayo tuangalie inshallah, tuangalie rehema za Allah wiki ijayo. Ukija hana kitu, inshallah basi lini bwana, lini unaniambiaje mzee fulani bwana? Ah bwana, wallahi nipe wiki. Haya inshallah nitakuja Jumanne mimi. Haya, ukija bado. Allah anasema, anatoa mwongozo mwingine, wa antasaddaqu, na kama mtatoa sadaka hicho mnachodai, si ni chako umekuja si hana, umempa muda ndio, umempa tena ndio, kila unapomuona huyu hana kitu, Allah anakwambia toa sadaka. Wa antasaddaqu, na kama mtakitoa sadaka kile mnachodai, khairul lakum. Wanasema wanawazuoni, imma chote au baadhi yake. Bwana, ibakia kiasi gani bwana? 600,000. Ah, nimekusamehe bwana ndugu yangu. Ukikipata hicho, kula maandazi marefu na samaki tasi na wanao, umekitoa sadaka chote dhahiri. Au umekwenda kakupa 400,000, bwana kuna 200,000 katika zile 600,000. Bwana hii 400,000 imenitosha, hiyo 200,000 hiyo yako. Imma chote au baadhi yake. Ndivyo wanavyosema ahlul ilm kwenye hii aya, wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ni khairi ikiwa mnajua, lakini kama hamjui hamwezi kuliona kwamba hili ni khairi, maana tayari Allah anatuhimiza hapo dhahiri. Tayeb. Kwa miongoni mwa dhulma katika mali za watu ni kuchelewesha kulipa deni kwa mwenye uwezo. Hiyo inaitwa matlul ghani dhulmun, Mtume amesema katika hadith alayhi salatu wassalam. Aina ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu ni kutenda dhulma kwenye haki za waja wa Allah, kipengele cha mwisho kwenye al-a'rad, heshima, kwenye heshima, kudhulumu heshima za watu. Hapa huingia mambo mengi ikiwemo kubaka, kabaka binti ya watu, kalawiti kijana wa watu au binti ya watu, amefanya i'tidaa katika heshima ya mtu. Kadhalika kumtuhumu fulani kwamba yule hana chochote, mwizi tu, mvunje heshima yake, mdhulumu kwenye upande huo, mwizi tu yule katika wizi wengine. Fulani yule ni changudoa tu, fulani yule anadanga, wama ashbaha dhalika, na mfano wa mambo kama hayo, waliyadhu billah. Na dhulma, kwa dhulumu waja kwa sampuli zake zote hazitoki zaidi ya hizi tatu: ima utawadhulumu kwenye damu, au utawadhulumu kwenye mali, au utawadhulumu kwenye heshima. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hili akaliwekea fakra maalumu katika hutuba yake kwenye hija ya kuaga, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, damu zenu, mali zenu, heshima zenu kwenu hivi vina heshima na hurma na hadhi. Msimwage damu, msidhulumiane mali, wala msivunjiane heshima. Heshima yake hivi mithili ya heshima na utukufu wa siku yenu hii, mithili ya hadhi na utukufu na heshima ya mji wenu huu wa Makka, mithili ya hadhi na utukufu na heshima ya mwezi wenu huu wa Dhulhijja.
Umeelewana vizuri eh? Kwa ni maneno machache lakini yamebeba ujumbe mzito ya laiti tungelikuwa tumeuelewa na kuufanyia kazi. Anasema an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, imepokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema. Amesemaje ar-Rasul al-Akram? Anasema ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, iogopeni dhulma. Anatahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma kwa maana zake zote, kumdhulumu Allah, kuwadhulumu waja wa Allah. Fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah, kwani hakika dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, ni viza totoro siku ya kiyama. Dhulma unayoitenda leo duniani itakuwa ni giza kwako siku ya kiyama, hutoona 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 njia, utapata tabu wakati unawaona waumini wa kiume na waumini wa kike nuru yao inawaangazia, baina aidihim wa biaimanihim, mbele zao nuru zinawaka, wanatembea kwa mujibu wa nuru. Bushrakumul yawma, Allah anawapa bishara, anawaambia bishara njema kwenu nyinyi leo hii, mnabashiriwa mabustani ya pepo yanayopita chini yake aina mbalimbali za mito, kama ilivyokuja katika suratul Hadid. Fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kwani hakika dhulma ni viza totoro siku ya kiyama. Amesema al-Imam an-Nawawi akisherehesha Sahihi Muslim kwenye kitabu chake Al-Minhaj fi sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj. قال النووي، أمسمع الإمام النووي رحمه الله، قال القاضي، أمسمع القاضي، قيل imesemwa kufasiriwa hii hadith ala dhahirihi, kwamba ipo katika uwazi wake. Dhulumat maana yake ni viza kwa uwazi wake. Fayakunu dhulumatun ala sahibihi la yahtadi yawm alqiyamati sabila, kwa hiyo atapata viza huyu siku ya kiyama, giza na giza na giza. La yahtadi yawm alqiyamati sabila, hatoweza siku ya kiyama huyu aliyetenda dhulma kwa viza atakavyovipata hatoweza kuongoka njia siku ya kiyama. Hina yas'a nuru almu'minina baina aydihim wa biaymanihim, wakati ule ambao inaangaza nuru ya waumini wa kiume na waumini wa kike mbele zao. Kwa hiyo wako waliotafsiri dhulumat kwa maana ya dhulumat, kwa maana yake wingi wa neno dhulma. Dhulma ni giza, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, viza hivyo vinakuwa totoro. Wayahtamilu, na upo uwezekano, anna dhulumati huna ashadaid, kwamba dhulumati iliyotajwa kwenye hii hadith, fa inna dhulma dhulumatun, hiyo dhulumatu inakupa uwezekano ikawa sio viza totoro, bali dhulumatun ikawa ni ashadaid, magumu. Atapata magumu siku ya kiyama, mazito, shadaid. Wattaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, ogopa dhulma kwa dhulumu waja wa Allah hapa duniani, kwani ukifanya hivyo utakumbana na mazito siku ya kiyama. Mazito ni mengi.
Kubebeshwa madhambi watu wengine ni madogo hayo? Sio madogo, na haya atayapata aliyedhulumu, kama ilivyokuja kwenye ile hadithi. Mtume anauliza sallallahu alayhi wasallam, mnamjua aliyefilisika nyie? Atadiruna manil muflis? Masahaba wakamwambia aliyefilisika kwetu sisi man la dirham la wala mataa, ni yule ambaye hana mali, alikuwa navyo vijipesa vyake vimepotea, vimekwenda na maji, kajiingiza kwenye masako za riba huko, Allah akampiga bakora, hana kitu, hana kitu sasa hivi, na wala hana kitega uchumi cha kumuingizia chochote. Mtume akasema hapana, huyo si muflis bwana, huyo si muflis. Muflis wa kweli katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama, ana swala, ana saumu, ana hija, ana sadaka, ana kadha, mafaili yake yakiangaliwa yamekaa vizuri, faili lake la swala likikaguliwa, alhamdulillah, alikuwa akiswali huyo. Faili lake la nini likiangaliwa, alhamdulillah, limekaa vizuri. Kwa maana ukilihesabu faili hili na faili lile, huwa kuingia peponi huyu kwa jicho la kibinadamu. Lakini wakati huo huo anakuja ana makosa ameyatenda kuwatendea waja, kawadhulumu watu, anakuja kamtusi huyu, analetwa alimsingizia machafu yule pale, analetwa amemwaga damu ya yule pale, shatama hadha, kamtusi huyu, kadhafa hadha, kamsingizia zinaa huyu, safaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Na wamekuja pale wanataka haki zao. Wapi? Kwa Rabbul Alamina subhanahu. Siku ya Kiyama watu hawalipani kwa dinari wala hawalipani kwa dirham, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu thamma laysa thamma dinarun wala dirham, huko hakuna kulipana dinari wala dirham. Baada ya kusema ambaye amemdhulumu ndugu yake hapa duniani afanye haraka aende akajinasue kwake kabla ya kufika siku ambayo hawatolipana dinari wala dirham. Mtume akashasema, mtume wetu ni an-nasih al-amin, ananasihi mwaminifu. Kwa alishasema wazi kabisa, takwambia mnake ni wewe tu kumfuata mzee fulani, kumfuata ndugu fulani, bwana wewe nilikuteta, nilikusengenya, msamehe ndugu yako. Basi atapewa wa kwanza, bwana huyu kanipiga huyu, ya Rabbal alamin, kanipiga ngumi huyu mbele ya hadhira za watu. Allah anatoa kwenye mema yake huyu mtu, anamgawia huyu aliyemdhulumu kwa kumpiga ngumi. Haya, malipo yako, chukua swala zake za adhuhuri miaka 8, adhuhuri za miaka 8 kwa kupigwa ngumi na huyu bwana. Ajifanya boksa huyu. Chukua adhuhuri zake za miaka 8, adhuhuri tu. Kwa hiyo faili la swala lile lishapungua, anaonekana na mapengo pengo pale, adhuhuri hana huyu. Anakuja mwingine, ya Rabbi, huyu alinitukania mama yangu, alisema mama yangu kahaba. Huyu akakutukania mama yako, sema mama yako kahaba. Angalia kwenye faili la saumu, kosa alilofanya ni Ramadhani 6, zimeuga Ramadhani 6, pap zinatolewa pale, anapewa yule bwana huyo, anaondoka zake. Wakipewa wale watu mpaka yakaisha mema yake kwenye mafaili yake, bado msururu wa watu upo, wataka haki zao. Kwa hiyo kinachofuata sasa, ya Rabbi, huyu alinibia viatu vyangu msikitini. Kakuibia viatu msikitini, hana tena mema huyu ya kukupa. Anaangaliwa huyu anilalamika makosa yake na madhambi yake, kaiba viatu msikitini. Anaangaliwa huyu ana madhambi yake ya utovu wa adabu kwa baba yake na mama yake.
Aliwatovukia wazazi wake wawili. Kinamegwa kile kipande cha utovu wa adabu, anapachikwa mwizi wa viatu. Hatusemi kwamba aliyeiba viatu watatolewa kwenye upande wa utovu wa adabu. Yani yamekwisha mema yake, yanachukuliwa madhambi ya aliyemdhulumu. Kwa atabebeshwa madhambi ya watu, mema kule hana, anaongezwa mizigo, anaongezwa mizigo. Thumma ulqiya fi an-nar, kisha anatupwa kwenye moto wa jahannam. Waliyadhu billah. Amekwenda na swala, amekwenda na saum, amekwenda na hija, amekwenda na sadaka, amekwenda na zaka, amekwenda na qiyamu Ramadhan, amekwenda na kisomo cha Qur'an mwezi wa Ramadhan, amekwenda na kadha. Kwa hiyo kubebeshwa haya ya watu sio mazito haya, mazito. Kwa hiyo waliosema fa inna dhulma dhulumatun, dhulumat kwa maana ya mazito kama haya, waliyadhu billah. Allah tukinge. Na kwa tafsiri hii, kutafsiri dhulumat kwa maana ya shadaid, magumu na mazito, ndio wameifasiri ile aya ya 63, qul man yunajjikum min dhulumati albarri wal bahr, katika suratul An'am. Man yunajjikum, Muhammad waulize hao, ni nani anayekuokoeni min dhulumati albarri wal bahr, kutokamana na mazito ya nchi kavu na mazito ya baharini. Nani anayewaokoa nyinyi mkatoka salama? Min dhulumati albarri, kutokana na mazito na shadaid, magumu ya nchi kavu, wal bahr, na baharini. Na neno bahar wanasema mahala popote penye maji. Kwa hiyo mazito ya ziwani, mazito ya mtoni, mazito ya baharini. Nani anayekuokoeni kutokana na hayo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, pia imebeba maana hiyo, kwani dhulma unayoitenda kuwatendea waja ni mazito hayo utayakuta siku ya Kiyama. Akasema wattaqu shuha, wattaqu shuha, na uogopeni ubakhili. Tumesema shuha ni ubakhili uliopitiliza, sababu kuna albukhlu na kuna ashuhu. Albukhlu bakhili wa kawaida, mgumu wa mali yake. Huyu mgumu wanaita chuma cha pua, huyu ana chuma cha pua. Alafu kuna shuhu. Shuhu ni ubakhili uliopea. Baadhi ahli ilmu wanasema ashuhu ashaddu albukhl wa ablaghu fil man'i min albukhl. Sababu bakhili anaweza akatoa siku moja moja, anatoa bakhili, wanasema hivyo. Hata kwenye mifano ya lugha ya Kiarabu wakizungumzia qade kwamba inaingia kwenye fi'li madhi, inaingia kwenye fi'li mudari'. Wakitoa mfano, ikiingia kwenye mudari' kuna sehemu inafidisha uhakika, na ikiingia qade kwenye fi'li mudari' kuna sehemu inafidisha at-taqlil, uchache. Qade kwenye mudari' inayofidisha taqlil, wanatoa mfano wanasema qad yajudu al-bakhilu. Qad hiyo imeingia kwenye mudari' inafidisha uchache. Qad yajudu al-bakhilu, mara chache bakhili naye hutoa toa siku moja moja. Qad yajudu al-bakhilu, kwa bakhili huenda akatoa, lakini shahih hatoi, hatoi chake na hataki cha mwenzake pia kitoki. Na wako waliosema shuhu maana yake albukhlu ma'a alhirs, ni ubakhili aliyokuwa nao mtu, yeye ni mgumu wa chake na anataka vya watu, yeye hatoi, alafu watu wakitoa naye pia ataka. Mshaelewa ile jambo? Kuna akhi moja alinihadithia akasema kuna ndugu yetu mmoja mbakhili sana. Tukasafiri siku moja, tumeenda mahala fulani, siku ya harusini au lakini nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Tajiri mmoja Kaja pale, tumepanda kwenye gari ambalo hilo gari huyo bwana yeye ndo amelikodisha, huyo tajiri huyo. Kwa hiyo kwa ihsani yake, mbali na kuwakodisha gari vijana wa kisunna, vijana wa kisalafi, lakini pia ngoja niwape. Kila mwe alikaa kwenye kiti, na humo ndani kuna ambaye anajiweza, alikuwa na uwezo wa kuchukua hizo gari kama mbili tatu kuwapeleka watu pia, lakini ni mtu ambaye mkono wake anakwenda kuweka nyuma na mkono wa birika. Zilipotoka zile fedha na yeye akachukua. Sisi tukashangaa, anasema yule kijana, tukaona kwamba alipochukua, alafu baadaye yule bwana akiondoka atatupatia na sisi. Wala hakufanya hivyo, akapatia mfukoni, akashughulika na mambo yake mengine. Kwa hiyo yeye hana uwezo huu wa kimoyo, sio wa kifedha, wa kimoyo. Na pale alipopatikana wa kufanya hivyo, na fedha akatoa, na fedha pia akachukua. Sijui ni nani mimi, lakini mwenyewe atakuwa anajifahamu. Mimi simjui ni nani, wallahu a'lam. Lakini nimetoa kama mfano kwamba huyu bwana ni bakhili wa chake, alafu ataka vya watu. Tumeelewana vizuri hapa? Huyu ni shahihu. Anaitwaje? Shahihu. Yaani ukimwita bakhili umemdhulumu, sababu sio daraja lake. Mwite shahihu. Hayo ameyasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye hadithi hii akisherehesha Sahihi Muslim. Wattaqu shuha, na ogopeni ubakhili uliopea wa kutokutoa na kutamani vya watu. Mfano wa bakhili huyu mwingine ni yule ambaye kuna mtu labda amemuomba mwenzake kitu, wewe bwana nisaidie kitu fulani, na kweli akawa anahitaji yule bwana, yeye yuko pale, akamwambia usimpe, mimi nitampa mimi inshallah. Alafu yule alikuwa anataka kutoa akaondoka. Haya, nipe. Kwenda zako. Umeelewa? Hebu kwenda zako. Kwa maana hatoi, alafu ana hirsi na vile vya watu. Fa inna shuha, kwani hakika huo ubakhili uliopea, tunakuita hivyo, ahlaka man kana qablakum, umewaangamiza waliopita kabla yenu. Wameangamia kwa ubakhili. Kwa nini? Kwa sababu mtu kutamani ziada ya mali katika hali yake ya ubakhili aliyokuwa nao, kupenda penda mali, kwa kuwa na hirsi na mali, jambo hilo linampelekea mtu an yaksiba almala min ayi wajhin kana, atakuwa na tabia ya kuchoma mali kupitia njia yoyote itakayokaa mbele yake, hatobagua, hatochagua, sababu ana hirsi ya mali, atakarundike. Kwa hiyo hajali kitakachopita mbele yake, cha halali twende, cha haramu kabeba. Na haya ndiyo yameangamiza waliopita kabla yao. Hawakuwa wakichunga mipaka ya Allah kwenye kuchuma. Haya ni madhara ya ashuhu, huwapeleka watu kunako machumo ya haramu. Ama Muislamu anaangalia lile chumo, anaangalia, anaulizia, na pia anaangalia na mtu mwenyewe ile aliyekuja. Mfano anakuja mteja wa unga, anakuletea pasi mpya, sema nauza pasi. Mteja auza pasi. Yaani kwa akili yako wewe, huyu pasi ukaipata wapi? Mteja anauza pasi, huyu kaikwapua, kaiba hii. Tumeelewana? Kwa hiyo mali ikiwa imeingiwa na shubha, wewe jiepushe nayo. Wala ashtari malan bighadarin alimtuhu, sinunui mali iliyopatikana kwa njia ya khiana ambayo mimi nimeijua. Hii hapana. Ala kullu malin khalitil ghadar ankad, mali yoyote ambayo Itakuwa imechanganyikana na mambo kama haya ya khiana, haina baraka, haina baraka. Kwa hiyo kuna watu wanaangalia hayo, kuna watu hawaangalii hayo. Mali za wizi hayo ananunua mali za wizi, anakuambia kwamba hakuna la halali. Halali utaipata wapi? Halali nenda Maka ustadhi, wataka halali uko Tanzania? Halali haipatikani Tanzania. Na ukijichunguza vyema na wewe mwenyewe pia sio halali, mtu atakwambia. Anasema hamalahum an safaku dimaahum, limewapelekea hilo wakamwaga damu zao. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha yale ya haramu yao walioharamishiwa, waliyahalalisha. Allah akawakataza wasile nguruwe, wasile nguruwe, kawakataza wasile mzoga, kibudu, nyama aliyekufa mwenyewe bila kuchinjwa. Walichofanya ni nini wao? Wakahalalisha ya haramu, wakachuna ngozi wakaenda wakauza, wakachukua mafuta shahamu, wakaiyayusha ikatoka, wakaenda wakauza, wakasema kwamba haramu ni hiki, hii sio haramu. Wakahalalisha kwa sababu wana uchu, wanataka mali kwa njia yoyote, wao wakusanye tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha. Wameangamia kwa kumwaga damu zao. Wameangamia wapi? Duniani au wataangamia siku ya Kiyama? Al-Qadhi kama alivyosema Al-Imam An-Nawawi anasema kuangamia huko kulikokusudiwa na hii hadith ni kwamba wameangamia hapa duniani, ndiyo maana wakamwagana damu zao, na upo uwezekano kwamba wameangamia akhera. Wa hadha thani adhhar, na hili la pili liko wazi zaidi kwamba wataangamia siku ya Kiyama kwa njia mbaya walioichagua duniani. Na kuna uwezekano wa tafsiri ya tatu kwamba wameangamia duniani na wataangamia siku ya Kiyama. Hizi kauli wamezitaja al-Imam al-Qadhi Iyad. Kwa ujumla hadithi imekataza dhulma na imekataza ubakhili. Allah kwenye Qur'ani katika suratu Ghafir aya 18 anatahadharisha dhulma na kutoa habari kwamba wanaotenda dhulma duniani siku ya Kiyama wako kwenye mazingira magumu. Aya hii ya 18 inabainisha hilo. Anasema subhanahu wa ta'ala, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta', hawatopata madhalimu siku ya Kiyama rafiki, hamim kwa maana rafiki, wala shafi'in yuta', wala muombezi atakayetiiwa na kusikilizwa kwa Allah siku ya Kiyama hawatopata. Kila nani? Waliotenda dhulma, kwa sababu huyu dhalimu huyu aliyetenda dhulma mambudhun, ametupiliwa mbali kwa sababu ya dhulma zake, hajaliwi kwa sababu ya uadui wake wa ghushmihi wa udwani. Na aya 270 ya suratul Baqara pia Allah anathibitisha hilo, anasema wama lidhalimina min ansarin, madhalimu hawatopata wa kuwanusuru ambao watawatoa katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 270 ya suratu Al-Baqara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine mbali na hii akitahadharisha dhulma na maafa yake siku ya Kiyama, anasema katika hadithi ya Abu Huraira, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, akitujulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haki za watu hazipotei. Anasema wallahi mtakuja kulipa haki za wenyewe siku ya Kiyama mkishindwa kumalizana duniani. Watalipiziwa visasi, watalipwa hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai, mpaka atalipiziwa kisasi Mbuzi ambaye hakuwa na pembe duniani, aliyepigwa pembe na mbuzi mwenye pembe, atalipiziwa kisasi siku ya Kiyama. Kwa maana mpaka wanyama wataletwa, hawana pepo wala hawana moto, ila wataletwa walipiziwe visasi. Alimpiga pembe huyu atarudishiwa. Wa idha alwuhushu hushirat, na pale wanyama watakapokusanywa wataletwa na Allah siku ya Kiyama. Na katika maana zake wanasema ahlul ilmi ni kuthibitishiwa wewe juu ya uadilifu wa Allah, mpaka wanyama wasiokuwa na akili, wasiokuwa na ilmu, wasiokuwa na kadha, vipi wewe ulipewa akili, ulipewa maarifa? Na ndiyo siku ambayo kafiri akiona mazingira haya kwamba mbuzi na mbuzi, yule kavuliwa pembe kapewa huyu, mrudishie, anarudishia, mshamalizana, hey, kuweni mchanga, pale pale wanageuka kuwa ni mchanga. Kafiri anayeona yale mazingira, Allah anasema wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi ningeishia hapa kama anavyofanya huyu beberu hapa, huyu natamani ikaishia hapa, waliyadhu billah. Na katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu aliyotaja pia Muslim rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla yumli lidhalim, Allah subhanahu wa ta'ala ana sunna zake na taratibu zake. Miongoni mwa taratibu zake na sunna zake, yumli lidhalim, anamrefushia muda mtenda dhuluma, anamrefushia wakati, anampa siha, anampa afya, anamkithirishia mali, anampa na watoto, ili zikithiri dhulma zake, kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi kwenye Al-Mufhim. Kisha al-Imam al-Qurtubi akasoma aya, anasema Allah, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin, wasidhanie wale waliokufuru ya kwamba sisi tunawapa muda, numli lahum, tunazidishia muda, tunawapa muda, tunawapa siha, tunawapa afya, kwamba kufanya hivyo ni bora kwa nafsi zao, wasije wakadhania hivyo. Sisi tunawaongezea hayo ili waongeze madhambi, na watapata siku ya Kiyama adhabu inayodhalilisha. Ali Imran 178.